Na mjambo. Kwa majina naitwa Moses Kasekon, kiongozi wa vijana Nakuru County. Appointment ya Sylvia si tuliipokea, ingawaje kuna wachache ambao walikuwa aggrieved, but majority of us we supported because we looked at her track record and we heard she's someone who is saved na pia she's someone who does counseling. Na tukaona vijana wetu wamekuwa na changamoto mingi, wengine wanajinyonga, wengine wameingia kwa mihadarati. So this is the right person ambaye atakuja kushikilia vijana wetu ndio waweze kuondokea mambo ya madawa, mambo ya depression and many others. And on top of that, tumekuwa na challenge in that department because we have not been having a substantive CEC whereby we can take our things so that it can be addressed fully. So the governor, we thank you and we will accord you the much needed support with our new CEC. And as the youth of Nakuru, we are happy and we appreciate the work the governor has been doing. And now that we have a substantive CEC, mambo ya sports, mambo ya culture najua itashughulikiwa. Na governor pia kupongeza ya kwamba appointment ya Madam Sylvia, pia sisi kama jamii za minorities, wale marginalized, we feel it part of your government having one of us at the executive level. Si hiyo ni mzuri. So as I wind up, mnaelewa watu wa Nakuru, I just want to comment something with regards to politics, but that's not what I was called to do here. But just as our governor has been saying, that the people of Nakuru, we have been marginalized for long, that appointments are done at the national level and people of Nakuru are not considered. And as you all understand, kila mtu anapoenda kwenye mawindo, ule mwenye ako na umbo na huwa anatakiwa nyama, anatakiwa nyama. So this time round, the people of Nakuru, we have decided and we have come up with our own party so that we can go to the national level and negotiate for resources and opportunities for the people of Nakuru. Do we agree with that? So chama tumeleta mpya inaitwa chama cha Ubuntu People's Forum. Na tunataka watu wa Nakuru wote tushikiliane hapo, hata gavana utusupport kwa hicho chama kipya, tuende tupeleke interest za watu ya Nakuru kule national. Tunakubaliana watu ya Nakuru? Walimu mtakuwa kwa hiyo chama kabisa. So tuko pamoja na asanti, na mimi ndo na represent marginalized community. Mnaona mpaka vijana wako kwa hicho chama katika national level. So all of you will work together, mtupee maoni yenu, tuone vile tutasongesha Nakuru yetu mbele, ndiposa serikali ambayo inakuja Nakuru iweze acha nyuma mambo ya maendeleo, mambo ya position na mambo mengine yale. So asanteni sana na Mungu awabariki.